Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Tukiendelea mbele katika kipindi chetu cha Ulumul Quran, leo mada yetu ya leo tutazungumzia alwahyi. Tutazungumzia katika mada hii tutazungumzia vitu viwili. Ya kwanza maana ya wahyi lughatan wa istilaha. Cha pili tutaangalia namna ya kuteremshwa kwa wahyi. Tukianza na kipindi chetu, bismillahir rahmanir rahim. Alwahyi, wahyi lughatan, kilugha, i'lamul khafi sari', ni habari zilizojificha ambazo zinaenda kwa haraka. Wa shar'an, kisheria, i'lamu Allahi ta'ala, ni habari za Mwenyezi Mungu mtukufu. Man istafahu min ibadihi, anampelekea yule ambaye amemchagua katika waja wake habari hizo. Bima arada, kwa kile Mungu alichotaka, itilaihi alaihi, kumuonesha kwa mja wake yule, min alwani lhidaya, katika aina za uongofu, wal ilmi, na elimu, bitarikati siria khafia, kwa siri, kwa njia iliyokuwa ya siri ambayo khafia imejificha, yani hakuna anayejua zile habari ambazo anapelekewa kiumbe yule. Ghaira mu'tadatun lilbashari, ambazo hazijazoeleka kwa binadamu. Hizo ndo maana ya wahyi lughatan wa shar'an. Sasa tunaangalia jinsi ya kuteremka kwa wahyi. Wahyi umeteremka katika njia tatu. Alkayfiyat alula, njia ya kwanza, ilqa'u almaana mubasharatan, anaikiwa yule binadamu yule kiumbe ambaye Mungu kakusudia kumpa wahyi, yule mjumbe anapelekwa zile maana za wahyi mubashara, yani anapelekewa moja kwa moja biduni taklim, pasi na kuzungumziwa. Wadhalika bi ihda tariqataini, na hilo linakuja katika moja katika njia mbili. Njia ya kwanza aruyatu saliha, yani yule kiumbe yule binadamu ambaye Mungu anakusudia kumpelekea wahyi, ambaye ni rusuli, mjumbe, anapelekewa ru'yatu saliha, ndoto zilikuwa nzuri. Mfano ndoto ya Nabii Ibrahim alayhi salam, aliota anamchinja mwana Ismail, kwa ile ni moja katika njia ya wahyi. Wahya fil manami al-anbiya'i wahyun, na hizo kwenye usingizi inakuwa kwa mitume ni wahyi. Misali wa mfano wake ru'yatu Ibrahim alayhi salam, ndoto ya Nabii Ibrahim ambaye aliona yazba waladahu Ismail, anamchinja mwana Ismail. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili, ilqa'u ma'na fil qalbi, kuingizwa yani zile maana Mungu ambazo anakusudia kumpelekea ujumbe wake katika moyo wake, katika roho yake, au nafathihi fi ra'i, au anapuliziwa moja moja katika moyo wake. Arrau kaifasiri alqalbu, kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume alivyosema, inna ruha alqudus, hakika ruha alqudus Jibril, nafatha fi ru'i, amepuliza katika moyo wangu, annahu lan tamuta nafsun, haitokufa nafsi yote, hata tastakmila rizqaha wa ajalaha, mpaka ikamilishe riziki zake na muda wake. Fattaqullaha, kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu, wajmilu fi talabi, mutafute vitu vilivyo vizuri. Hiyo ni njia moja ya wahyi. Alkayfiyati thani, njia ya pili ya kuteremshwa wahyi, at-taklim, ni kuzungumziwa. Yule mjumbe anazungumziwa, anasikia maneno min warai hijabi, nyuma ya pazia, yani anasikia sauti lakini bila kumuona anamsemesha. Wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu asema alikuwa anazungumza na Musa kwa mazungumzo yalikuwa mengi, lakini bila ya kuonana naye. Hiyo ni njia ya pili ya kuteremsha kwa wahyi. Njia ya tatu, an yursila Allahu almalak, Mwenyezi Mungu ni kumpeleka malaika, fayuhi ila rasul, malaika huyu anapeleka wahyi kwa mjumbe, bihida kwa biihda tariqataini, pia moja katika njia mbili. Mwenyezi Mungu katika njia tatu hii anampeleka malaika, lakini pia kuna njia mbili za kwenda malaika. Imma ya kwanza, imma an yatia almalaku ala hayati hakikia almalaikia, imma yule malaika anaenda kwa yule mjumbe ambaye Mungu kamchagua kwa mjumbe wake, anaenda kwa binadamu kwa sura ya malaika ambayo Mungu kamuumbia. Kama nazara Jibril ala jabali Hiraa, kama alivyoshuka Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko katika jabali Hira anaabudu, alienda kwa sura yake ya malaika ya kawaida. Njia ya pili, imma ayati almalaku ala surati bashar, ima amjie yule malaika yule binadamu Katika sura yake ya sura ya binadamu kama binadamu wengine, fayatalaka minhu, kwa hiyo yule mjumbe anapokea kupitia malaika yule wahyi wa Mwenyezi Mungu. An Aisha radhiyallahu anha anna al-Harisa bin Hisham, imepokea hadithi kutoka kwa Aisha, anna al-Harisa bin Hisham sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyo al-Harith bin Hisham alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, pakala akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa yaatika alwahyu, vipi wahyi unakujia? Fakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehema na amani akasema juu yake, ahyanan, muda mwingine, yaatini mislu salsalatil jaras, inakuja mfano wa silsila za mnyororo inavyoshuka kule kutoka mbinguni, yani inakuja mfano anasikia sauti kama za mnyororo unateremka juu. Wa huwa ashaddu alayya, na hiyo ilikuwa ndio hali ngumu kwangu mimi. Zile sauti zilikuwa kali na nini, Mtume alikuwa anashindwa kuvumilia. Kwa hiyo fayasimu anni, inaondoka hali ile. Wakad waaitu anhu ma qala, na mimi tayari nishahifadhi kile ambacho kimesemwa. Kwa hiyo wa ahyana, na wakati mwingine yatamathalu li malakun, malaika anajifananiza kwangu mimi rajulan, na mtu ambaye namfahamu, fayukallimuni, akanizungumzia, faau'a ma yakulu, na mimi hapo nahifadhi anachokisema. Al-Bukhari, hadithi imepokea katika kitabu cha Bukhari. Kwa hiyo kufupi, darasa yetu ya leo tulikuwa tunazungumzia wahai, na tukazungumzia wahai imegawika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutupiwa maana mubashara, na hiyo inakuwa katika njia mbili, imma ru'ya saliha wa imma alqa'ul maana fi qalbi. Na sehemu ya pili ilikuwa antaklim min wara'i hijabi, yule mjumbe anapewa maneno lakini bila kumuona anamzungumzisha. Na sehemu ya tatu an yursila Allahu almalaka, Mungu anapeleka malaika kwa yule mjumbe katika njia mbili tumesema, ima malaika katika sura yake ya malaika au malaika katika sura ya binadamu. Tunakomea hapa inshallah, tutakuja kuonana darasa inayofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.